Ndugu mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba unanitazama kupitia channel hii. Mimi unayenitazama kupitia channel hii kwa saa huu ni Reverend Professor Stephen Ketaro, ambaye niko hapa kwa ajili ya kukuletea somo linalohusiana na tofauti iliyopo kati ya maneno zaka na fungu la kumi ama sehemu ya kumi. Ndugu mtazamaji wangu, yawezekana ukajiuliza kwamba ni kwa nini nilete mada hii inayohusu tofauti kati ya neno zaka na neno fungu la kumi ama sehemu ya kumi. Ndugu mtazamaji wangu, nimeleta mada hii kwa sababu maneno haya zaka na sehemu ya kumi ama na fungu la kumi yamekuwa yakisumbua sana katika ulimwengu wa Kikristo, na hasa ni kwa sababu yamekuwa ni maneno muhimu kwa vile yamekuwa yakitumika sana katika muktadha wa masuala ya ibada ama imani. Hivyo basi, kwa nini nimeleta mada hii? Nimeleta mada hii ili kukidhi haja ya mahitaji ya neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu kitakatifu cha Biblia kwamba kila neno lisilo na maana ambalo wanadamu watalinena ama wahubiri watalinena ama Wakristo watalinena pasipo kujua maana yake ni nini, basi kwamba siku ya mwisho watu hao ama mtu huyo anayenena maneno ambayo maana yake hajui atatoa hesabu ya maana hiyo mbele za Mungu. Kwa hiyo ni jambo la hatari sana ukitumia maneno ambayo haujui maana zake kwa bayana, kwa sababu kama tulivyokwisha kuona ni kwamba neno ni kitu kikubwa sana, kwa sababu katika neno kuna uhai, ama katika neno kuna umauti, ama katika neno kuna baraka, ama katika neno kuna laana. Kwa hiyo basi ni vizuri kwa binadamu yoyote yule kwamba anapolitumia neno lolote ni vizuri afahamu asili ya maana hilo na neno hilo, asili ya neno hilo, maana ya neno hilo, kwa sababu usipojua asili ya neno vile vile hauwezi ukafahamu maana ya neno, na usipojua maana ya neno basi unaweza ukaleta madhara katika matumizi ya neno lolote, kwa sababu unapolitumia neno pasipo kufahamu kwa yakini maana yake ni nini, unaweza ukajikuta unatukana ama unanena maneno yasiyofaa kunenwa ama unalaani. Kwa hiyo unaweza ukaumba kitu kibaya kwa matumizi ya maneno yasiyojulikana maana zake. Basi ndugu mtazamaji wangu, niweze kusoma kidogo katika maandiko matakatifu kuhusiana na umuhimu wa kila mtumishi ama kila Mkristo kufahamu maana ya maneno yale anayoyatumia katika lugha, kwa sababu lugha inasaidia watu kuwasiliana, inasaidia watu kuelewana. Lakini kama hufahamu maana ya yale maneno unayoyaongea ama unayoyazungumza, kwa maana maneno hayo ndiyo lugha yenyewe. Sasa usipojua maana ya unachokinena, ni sawa na mtu ambaye ana upungufu wa akili ama uelewa. Sasa kumbe ni vizuri tufahamu kwamba tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno, na tunaweza kubarikiwa kwa neno ama kulaaniwa kwa neno. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu kwamba hiki ninachokitoa katika ulimi wangu ama ninachokikiri katika kinywa changu kina maana gani? Hivyo basi tukiangalia maandiko matakatifu katika kitabu cha Injili ya Mathayo katika sura hii ya 12 kianzia katika mstari huu wa 36, maandiko yanasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Nirudie kwenye huu mstari wa 36 kwamba kila neno lisilo maana, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu yake katika siku ya hukumu. Kwa hiyo tumeona maandiko yanatufundisha kwamba sio kwamba tunene tu, sio kwamba tutumie kila neno katika mafundisho yetu, katika mahubiri yetu, katika hotuba zetu, katika nabii zetu. Si kwamba tutumie tu maneno. Unalikuta neno, unaanza kunena tu, unaanza kuzungumza tu, unaanza kutabiri tu, lakini hauelewi maana yake. Na wakati unanena, unanena kwa akili zako, nazo zina matunda. Sizungumzii habari ya kunena kwa lugha ambapo roho ya mtu hunena na Mungu, na wakati huo akili ya mtu ikiwa haipati matunda ya maneno yale ambayo roho ya mtu inawasiliana na Mungu. Sizungumzii hilo. Ninazungumza maneno ambayo mtu huyanena akiwa na akili timamu na akiwa anaelewa kwamba anachokinena ama anachokidhamiria ni kitu gani. Kwa ni lazima wakati wa matumizi hayo uelewe maana yake ni nini. Sasa basi, nimechukua maneno haya mawili, neno zaka na neno fungu la kumi ama sehemu ya kumi, kwamba tuelewe maana zake ni nini, sababu ni maneno ambayo kwa asilimia kubwa yanatumika katika makanisa yetu kuliko maneno mengine yote ama kuliko misamiati mingine yote tunayoitumia. Ni maneno ambayo tunayatumia kila siku tunapokutanika katika makutaniko yetu ya ibada. Sasa ni vizuri tufahamu, na nitaanza kukuelewesha kuhusiana na neno hili zaka, kwamba neno hili asili yake ni wapi ama chimbuko lake ni wapi. Na tunaposema asili yake ni wapi, maana yake asili ya roho hii ni wapi? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, maneno ama neno lolote unalolinena ama unalolizungumza ni roho. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana Mtakatifu katika sura ya 6 na mstari ule wa 63, Injili ya Yohana sura ya 6 kwenye mstari huu wa 63, Yesu anazungumza hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo anasema ni roho tena ni uzima. Kwa maana nyingine ni kwamba neno hilo zaka ni roho. Kwa hiyo inaweza ikawa ni roho iliyobeba uzima ama ikawa ni roho iliyobeba mauti. Sasa tutajuaje kwamba neno hili ni roho iliyobeba uzima ama ni roho iliyobeba mauti? Tutaenda kwenye chimbuko, tutaenda kwenye asili ya neno lenyewe, kwa sababu mahala neno linakochimbukia ama mahala neno linakoibukia, neno lile huwa haliibuki hivi hivi. Neno ile linaibuka kwa sababu, linakuwa na sababu iliyofanya liibuke, na ile sababu ndiyo tunasema kuna agano. Ile sababu ni agano. Kwa neno lile limezaliwa kutokana na agano hili, na agano ni maneno, agano ni mapatano. Kwa hiyo mapatano huzalisha kitu kinachoitwa agano, na agano haliwezi kuwa agano pasipo maneno ya agano hilo. Kwa hiyo tunapotamka neno zaka, maana yake lina asili yake, lina chimbuko lake, na neno hilo halikuchimbuka hivi hivi, iko sababu iliyofanya hilo neno liibuke ama lizaliwe. Sasa sababu hiyo ndiyo inakuwa imebeba agano lenyewe. Ndugu mtazamaji wangu, tukitazama katika vitabu vya kifasihi mbalimbali, kwa mfano, hebu tutazame katika kamusi hii. Hii kamusi inaitwa Kamusi ya Kiswahili, na kamusi hii ni toleo la mwaka 1935 na ikatolewa kwa mara ya pili mwaka 1971. Kwa mara ya kwanza ilichapishwa mwaka 1935. Inaitwa Kamusi ya F. Johnson.
Kamusi hii ndio kamusi ya kwanza kabisa ya Kiswahili. Ukitazama katika kamusi hii unagundua kwamba neno zaka ni homonimu yenye maana mbili tofauti kuhusiana na zaka. Katika kamusi hii inatupatia tafsiri ya kwanza na tafsiri ya pili ya neno zaka. Tafsiri ya kwanza katika kamusi hii ya F. Johnson ya neno zaka inatuambia kuwa neno zaka ni sadaka. Ni sadaka. Lakini pili, kamusi hii ya F. Johnson inatuambia kwamba maana ya neno zaka ni podo la mishale au mkoba wa kuwekea mishale. Kwa hiyo ni podo la mishale ama mkoba wa kuwekea mishale. Kwa hiyo ina maana mbili. Hii maana ya pili ni maana ya kijamii. Hii maana ya kwanza ni maana ya matumizi katika dini, ni maana ya kidini. Sasa basi tuangalie katika vitabu vingine vya kifasihi. Hebu tutazame kamusi hii, inaitwa kamusi ya karne ya 21. Kamusi hii katika sehemu hii yenye kutoa tafsiri ya maana ya neno hili zaka, yenyewe inasema neno zaka ni neno la kidini na likiwa na maana hii kwamba zaka maana yake katika kamusi hii ni fedha au mali inayotolewa kila mwaka na Muislamu au Mkristo kutoka kwenye pato lake kulingana na asilimia iliyowekwa na dini yake. Kwa hiyo tafsiri hii, ndugu mtazamaji wangu, ni tafsiri iliyo sahihi kabisa kwamba zaka yaweza kuwa fedha au mali inayotolewa kila mwaka na Muislamu au Mkristo kutoka kwenye pato la Mkristo huyo ama Muislamu huyo kulingana na asilimia iliyowekwa na dini yake. Sasa tukitaka kufahamu asili ya neno hili zaka, tunatazama katika etimolojia, na etimolojia ya neno hili inatuonyesha kuwa ni msamiati wa Kiarabu. Neno hili zaka ni msamiati wa Kiarabu, na Kiarabu ni miongoni mwa lugha za Kisemitiki, Semitic languages. Sasa basi, tunapomaliza kuelewa etimolojia na maana ya neno hili ama msamiati huu zaka, sasa tumeshaelewa kwamba etimolojia ya neno hili zaka ni kutoka katika lugha ya Kiarabu ambayo ni tawi kutoka katika lugha za Kisemitiki. Sasa tunajiuliza, je, katika hiyo lugha ya asili neno hili zaka limebeba maana gani? Ni kama vile tunavyoweza kusema tumeweza kutafuta maneno kadhaa katika Biblia, mfano neno Kristo huwa tunatafuta maana yake tunaipata. Neno kubatiza huwa tunajua sana kuelewa maana yake. Neno Kristo mpako mafuta maana yake. Neno kubatiza maana yake kuzamisha. Neno Mkristo na kadhalika. Kwa hiyo tuna maneno ambayo huwa tunafuatilia maana zake kwenye chimbuko la asili. Vivyo hivyo na kwenye neno zaka tunafanya hivyo hivyo hali kadhalika. Kwa tukitazama katika vitabu vingine vya kifasihi, kitabu hiki kinatoa tafasiri kwa lugha ya Kiarabu ya maana ya neno hili zaka katika kamusi ya Kiarabu. Ukiingia katika kamusi ya Kiarabu, na nianze ninukuu hapa kwa sababu tumeona kwamba neno zaka leo hii linatumika katika Ukristo, linatumika katika Uislamu, lakini pia lilitumika katika Agano la Kale katika dini ya Kiyahudi ama katika ibada za dini ya Kiyahudi.
Katika lugha ya Kiarabu, maana ya neno zaka, anasema ni nukuu imeandikwa Kiingereza, linguistically zaka means growth. One says zaka meaning the plant grew. It can also mean purification. Purification. Na kuna mahala anasema zaka purifies the human soul from the vice of avarice as well as sin. Kwa maana ya kwamba katika chimbuko la neno hili zaka, mahala neno hili limetoka na agano lake, neno hili maana yake katika asili yake, katika etimolojia yake ni utakaso. Kwa maana kwamba hii zaka anapoitoa mtu, anapoitoa, inapoondoka, inamwachia mtu akiwa ametakaswa nafsi na ametakaswa moyo wake kutokana na dhambi. Na ukitaka uone ni ukweli, ukisoma katika kitabu cha Malaki utathibitisha kwamba kweli hata katika Agano la Kale zaka iliweza kumuondolea mtu laana, iliweza kumuondolea mtu maradhi aliyeitoa, iliweza kumuondolea aliyeitoa mikosi, na iliweza kusababisha matatizo kwa mtu ambaye hakuitoa ipasavyo. Tunataka tuchukue maana kiini, kwamba kweli maana hii inayozungumzwa hapo, je, inapatana pia na maandiko mengine katika Agano la Kale? Ukisoma katika Malaki sura ya 3, tuangalie Malaki sura ya 3. Ukianzia kwenye mstari huu wa 7, anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hapa tunapotaka kutafsiri ama kufasiri maandiko haya, tunatazama kwamba maandiko haya yaliandikwa kipindi gani na aliyekuwa anaandikiwa ni nani, shabaha ya kuandikiwa ilikuwa nani. Amezungumza taifa hili lote, maanake anazungumza kuhusiana na taifa la Israeli wakati huo kutoka uandishi wa kitabu cha Malaki mpaka kuzaliwa Yesu Kristo ni takriban miaka 400, kati ya miaka 400 au miaka 430. Kwa hiyo alikuwa anazungumza si na taifa la Agano Jipya, bali alikuwa anazungumza na taifa la Israeli. Sasa alikuwa anazungumza kwamba kwa nini watu hawa walilaniwa? Walikuwa wamelaniwa kwa sababu hawakumpa Mungu zaka na dhabihu kama sheria ilivyokuwa imewaelekeza, sheria ya Musa. Kwa hiyo tendo hilo la kutokutoa zaka kamili na kupeleka katika hekalu la Yerusalemu, ambalo wakati huo lilikuwa halijabomolewa, maana lilibomolewa mwaka wa 70 baada ya Kristo, lilibomolewa na majeshi ya Warumi. Sasa wakati huo lilikuwa bado lingalipo hilo hekalu. Kwa hiyo watu hawa Walilaaniwa kwa sababu ya kuikosea sheria hiyo iliyowaagiza walipe zaka. Na walipe zaka kwa nini? Ili wapate kutakaswa, hiyo purification, wapate kuondolewa dhambi. Maana zaka hiyo ilipopelekwa, maana maandiko yanasema moyo wa mtu unapokuwepo na hazina yake huwa hapo. Kwa hiyo hazina ya mtu huambatana na yaliyo moyoni mwa mtu. Kama ni mabaya huwa katika hazina hiyo, kama ni mazuri huwa katika hazina hiyo. Kwa maana hiyo basi tunakubali kwamba kweli wakati huo zaka ilitakasa. Kwa hiyo maana halisi, nakubaliana na tafsiri hiyo iliyo katika maana hiyo ya Kiarabu kwamba zaka hutakasa ama ilikuwa na uwezo wa kutakasa nafsi ya mtu na kuondoa dhambi katika moyo wa mtu, kwamba tumeona kwamba hawa walipoacha kutoa hiyo zaka waliweza kubaki na laana. Kumbe wangetoa ile zaka, ile zaka ndio ingeondoka na ile laana yao, ndio ingeondoka na zile dhambi za nafsi zao. Kwa hiyo yule anayepokea ile zaka ndiye anapokea ile dhambi, ule uovu, na yeye anaenda kutambikia ule uovu katika hekalu kwa kuinua ile zaka, kuifanya kuwa sadaka ya kuinuliwa ama sadaka ya kutikiswa, kama ni mapaja ya zaka ya wanyama waliochinjwa. Kwa hiyo inafanywa kuwa sadaka ya kutikiswa, inatikiswa mahala pale ambapo Mungu amepachagua matambiko yafanyike. Kwa hiyo inapotikiswa, madhambi kwenye ile zaka ama laana ama mikosi ama magonjwa yanaondoka na yanabaki mahala hapo patakatifu, na hayabaki mahala pale patakatifu, yanaenda kwa yule mtambikaji. Na ndio maana na mtambikaji naye kila mwaka ni lazima mtafute mnyama wa kufa badala yake. Kwa hiyo anahamishia ile mikosi, zile laana, yale maradhi, zile dhambi kwa yule mnyama. Ndio maana kila mwaka alikufa mnyama kwa ajili ya dhambi na utakaso wa patakatifu na dhambi za watu wale wanaopeleka vile vitu kwa makuhani katika hekalu. Hivyo basi kama ni zaka ya nafaka ama ya fedha iliinuliwa juu ikafanywa kuwa sadaka ya ama zaka ya kuinuliwa ama sadaka ya kuinuliwa. Kwa jina lingine hiyo zaka, sadaka ya makuhani ya kuinuliwa iliitwa zaka katika zaka. Walawi walipokwisha kupokea zile zaka zao, nao wakazitolea zaka katika zaka iliyoitwa kwa jina lingine sadaka ya kuinuliwa. Na sadaka hii ya kuinuliwa tunaona Yesu Kristo alipokufa katika msalaba alifanyika sadaka ya kuinuliwa. Maanake walipomwangika msalabani alilaaniwa, alibeba laana, lakini alipoinuliwa juu ya mti, kule kuinuliwa alifanywa sadaka ya kuinuliwa katika hekalu la mwili wake mwenyewe. Sasa basi tumeona kwamba hili neno zaka limebeba maana ya utakaso ama inayotakasa. Sasa tukilitumia katika matumizi ya Agano Jipya, tafasiri ya Agano Jipya, je, tuwe na zaka za aina mbili? Kwa sababu tunagundua kwamba kama Yesu alifanyika sadaka ya kuinuliwa, kwa jina lingine, ukisoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 18, anza sura nzima hiyo, isome sura ya 18 ya kitabu cha Hesabu, tunakuta kwamba kumbe Yesu Kristo alipokuja, hapo kwenye Malaki tumesema kwamba watu walikuwa wanamuibia Mungu zaka na dhabihu. Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 tunaona kwamba Kristo kumbe alipokuja, kwa nini alikomesha sadaka na dhabihu? Alikomesha namna gani? Tunaona pazia la hekalu likipasuka. Kupasuka kwa pazia la hekalu kulikuwa na maana kubwa sana. Ni maana iliyokuwa inaashiria hivi: zile sadaka za kimwili, zile material offerings zinakoma, zile hecatombs zinakoma. Sasa mwili wake unakuwa mbadala wa zaka hiyo inayoitwa ya makuhani, kwa maana ya zaka katika zaka ama sadaka ya kuinuliwa. Anachukua maana ya zaka hiyo. Ukisoma katika Waefeso sura ya 5 katika mstari wa pili ama aya ya pili, maandiko yanasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi Tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kwa hiyo akafanyika sadaka na dhabihu. Sasa labda unataka mpaka nitamke akafanyika zaka na dhabihu ndio uelewe. Ukisoma katika, tukiangalia Biblia hii niliyoishika, hii ni Biblia takatifu. Biblia takatifu inaitwa The Holy Bible, The Holy Bible in Swahili Union Version. Chapisho lake la kwanza ni la mwaka 1952. Katika faharasa ya Biblia hii ukiangalia huku mwisho kuhusiana na maana ya neno hilo zaka, kwenye farahasa hapa anasema nini maana ya zaka? Anasema zaka ni sadaka, kama tulivyoona kwenye hizo kamusi zingine za kifasihi, kamusi ya karne 21, kamusi ya F. Johnson, zote zinasema maana ya zaka ni sadaka. Kwa hiyo sasa pale kama amesema Yesu akafanyika sadaka na dhabihu, maana yake akafanyika zaka na dhabihu. Sasa kama amefanyika zaka na dhabihu, tuna zaka na dhabihu za aina ngapi? Tuna zaka na dhabihu za kimwili zilizotolewa wakati wa ibada za Agano la Kale kama Malaki anavyozungumza, au tuna zaka na dhabihu ambayo ni mwili wa Yesu, zaka na dhabihu ambayo na wewe mwenyewe Mkristo, wewe ambaye mtumishi mpakwa mafuta wa Mungu, ni sehemu ya zaka hiyo ama sadaka hiyo na dhabihu, kwa sababu ikiwa Yesu Kristo ni sadaka kuu na wewe ambaye ni sehemu ya kanisa, kwa maana ya kwamba wewe ambaye ni kiungo katika kanisa hilo, maana tunaposema kanisa ni mwili wa Yesu na kichwa cha kanisa hilo ni Kristo mwenyewe, na wewe umeungana na mwili huo unaoitwa sadaka, unaoitwa zaka ama unaoitwa dhabihu. Umeungana na mwili huo wa Yesu kwa njia ya ubatizo. Umebatizwa kwa maji na kwa Roho, na wewe umefanyika sadaka ya kuinuliwa ama zaka katika zaka, ambayo ni chakula cha makuhani wa Agano Jipya. Na ndio maana tunashiriki sakramenti takatifu, maana yake meza ya Bwana. Unakula mwili, mkate ukiwakilisha mwili wa Yesu na divai ikiwakilisha damu ya Yesu, ambayo mwili na damu hii tunaita ni chakula cha makuhani wa Agano Jipya. Na chakula hiki maana yake sadaka ya kuinuliwa, na sadaka ya kuinuliwa maana yake zaka katika zaka, kama nilivyozungumza, inaelezwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari ule wa kwanza nenda mpaka wa 30. Sasa leo hii tuna vitakaso vingapi? Kama tulivyosema kwamba asili ya neno zaka kwa Kiarabu ni kitakaso. Tuna vitakaso vingapi katika Agano Jipya? Tuna vitakaso vile material substance, yani vya jinsi ya mwili, fedha, matunda, mang'ombe, mambuzi, nafaka halisia. Tunaziita sadaka ama tunaziita zaka, tunaziita sadaka ya kuinuliwa. Alafu tunakula hivyo vitu, vinatusaidia nini? Wakati huo huo tunakula meza ya Bwana tukitangaza kumbukumbu la mauti ya Kristo iliyofanyika miaka 2000 iliyopita, tukisema Kristo ametuletea chakula cha uzima, mkate wa uzima ambao ni mwili na damu yake. Alisema anayekula mwili na damu yake ana uzima wa milele, na asiyekula mwili na damu yake hana uzima wa milele. Tuna vitakaso vingapi sisi tunaosema tunatakaswa na Yesu Kristo ambaye ni neno? Maana Yesu anasema uwatakase, uwatakase kwa lile neno. Neno lako ndiyo kweli. Ukiangalia katika maandiko haya, ndugu yangu, yani nataka nikusaidie. Siseme huyu anazuia watu wasile zaka, anazuia watu, sio kuzuia usile zaka. Nataka uelewe, ukila uelewe unakula nini. Mimi sijakwambia usile zaka, we zaka kula, lakini uile ukiwa unafahamu unakula kitu gani. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura 17, yani kama ni dhambi uifanye ukijua unafanya dhambi gani. Ni bora ujue dhambi unayoifanya kuliko kufanya dhambi alafu ujue unafanya dhambi.
Leo kuna ibada ngapi? Yesu anasema anataka numwabudu katika roho na kweli. Utamwabuduje katika roho na kweli? Mungu ni roho, tutoe dhabihu za roho. Wewe unatoa dhabihu za jinsi ya mwili, alafu unakula, huelewi maana yake ni nini. Unabeba dhambi za watu, laana za watu, utazitolea wapi? Katika Injili ya Yohana Mtakatifu Yohana sura ya 17 mstari ule wa 17, maandiko yanasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno ndiyo kweli. Hii kweli inatakasa. Kweli na kutakasa wewe Mkristo, kweli na kutakasa wewe mchungaji, kweli na kutakasa wewe nabii, kweli na kutakasa wewe mtume, kweli na kutakasa wewe mwalimu, kweli na kutakasa wewe mchungaji, mwinjilisi, kweli na kutakasa wewe kuhani wa Agano Jipya. Anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo neno ni nani? Neno ni nani? Katika sura hii ya kwanza ya Injili ya Yohana anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na mstari wa 18 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno akafanyika mwili, Mungu mwenyewe akafanyika mwili. Sasa huyu Mungu, huyu neno anayekutakasa leo, anakutakasa kwa namna gani? Sasa kumbe basi tunaona kwamba kumbe anayetakasa ni neno. Kumbe neno ndiyo zaka, manake neno ndio utakaso, neno ndio purification, neno ndio inayotakasa, na inayotakasa ni Kristo, na Kristo huyo ni neno, na neno ni Mungu akafanyika mwili. Sasa tunashiriki ule mwili, tunafanya kumbukumbu lake kila siku, tunafanya kumbukumbu ya sakramenti takatifu, tunashiriki meza ya Bwana, na hapo hapo bado tunawaambia watu leteni zaka kamili. Zaka kamili ipi? Zaka kamili ipi? Tunawarudisha watu nyuma kwenye mafundisho manyonge, kwenye kutumikia amri kama wenye kuishi duniani, kwenye kutubia kazi zisizokuwa na uhai kama inavyoelezwa kwenye Waebrania sura ya 6. Mnamsulubisha Kristo mara ya pili. Mnawaambia watu wamelaaniwa, asiyetoa zaka amelaaniwa, amelaaniwa. Lakini tunapowahubiria Injili tunawaambia Injili ni bure, Yesu anaokoa bure. Tunawaambia hamkukombolewa kwa fedha wala dhahabu, mmekombolewa bure kwa damu ya mwanakondoo asiye na ila, yani Kristo. Lakini wakishaingia yako masharti, unatakiwa utimize sheria, unatakiwa utoe zaka kamili. Zaka kamili unaijua? Kama kujaa kwake kinu cha kushindikia kazabibu, kama kujaa kwake sakafu ya kupuria nafaka. Nani leo ana kipimo hicho? Bado kama ni wizi ni unaendelea. Kama umerudi chini ya sheria, kama umerudi chini ya ibada ya Agano la Kale, kama umerudi chini ya ibada ya kimwili, kama umerudi chini ya kivuli, badala ya kwenda katika ibada ya kiroho, Yesu amekuja aigeuze ile ibada ya kimwili iwe ya kiroho. Ndio maana dhabihu hazijakoma, zaka za kiroho hazijakoma, dhabihu za kiroho hazijakoma. Hata naposema tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, dhabihu iliyo hai, manake ule utumishi wako, manake kule kujitoa, nguvu zako, dhamira yako, nia yako katika kumtumikia Mungu, unakuwa ni dhabihu iliyo hai kwa njia ya Yesu Kristo. Katika Petro wa kwanza sura ile ya pili kwenye mstari ule wa 5 anasema toeni dhabihu za roho zinazokubalika na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini anazungumza katika Wagalatia pale mstari ule wa 10 anasema Kristo Yesu alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, kutoka kwenye laana ya Torati, ili baraka za Ibrahimu, mbaraka wa Ibrahimu ukufikirie wewe mataifa, unifikirie mimi mataifa, utufikirie sisi mataifa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mbaraka gani wa Ibrahimu? Ule mbaraka ambao Ibrahimu alibarikiwa na Melkizedeki, alipewa na Melkizedeki, alipewa mkate na divai, Alipotoka kupigana na wale wafalme wa Sodoma, Melkizedeki kwa maana ya mfalme wa Salemu, maanake kuhani wa Mungu aliye juu sana, anayefananishwa na Yesu Kristo. Maana huyu kuhani yeye hana baba wala mama, wala haijulikani mwanzo wala mwisho wake. Huyu akamletea Ibrahimu mkate na divai. Maana yake ni nini? Ilikuwa ni unabii, ilikuwa ni unabii kwamba kumbe Ibrahimu alianza kushiriki sakramenti takatifu kabla ya sisi, akashiriki mkate na divai. Ule mkate ulikuwa unawakilisha mwili wa Kristo, divai ilikuwa inawakilisha ukombozi kwa damu ya Yesu. Na Ibrahimu akamshukuru, akampa sehemu ya 10 ya nyara zake, akamshukuru, akamshukuru, akampa hisani, hakumpa tambiko, hakumpa sadaka ya kupatanishwa. Maana kama alikuwa hajapatanishwa na Mungu, huyu Melkizedeki asingalimpelekea mkate na divai, manake alikuwa ameshapatanishwa. Kwa sehemu ile ya 10 alipoitoa ni kama furaha yake tu, ni kama shukrani yake tu, lakini haikuwa sheria, maana wakati huo torati ya Musa ilikuwa bado haijashuka. Sasa mbaraka ule leo unaupata si kwa njia ya kutoa zaka kamili, hiyo inayozungumzwa katika Malaki sura ya 3. Maana hii baraka hii hao watu waliitafuta kwa sheria, lakini wakaikosa, wakaangukia kwenye laana, mpaka Yesu akaja akafa msalabani, ndiye akaiondoa hiyo laana. Ndio maana pazia la hekalu likapasuka, akasema imekwisha. Zaka zile zimeishia pale, hekalu lile limeishia pale, ukuhani ule umeishia pale, matambiko yale yameishia pale, madhabahu zile zimeishia pale. Na mwaka 70 BK Mungu akaachilia majeshi ya Warumi, wakabomoa lile hekalu, na leo hili likijengwa ni machukizo makubwa katika dunia hii. Sasa unapowarudisha watu huko nyuma, alafu unamtafuta mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani? Ni wewe. Kwa sababu chachu kidogo chachua donge zima. Watu wanatubu kwamba wanaiba zaka, na nyinyi mmewambia wao ni majambazi, ni wezi. Sasa tuna vitakaso vingapi? Laana aliyoikomesha Yesu msalabani ni ipi? Na laana hii imefufukaje tena? Na kama imefufuka, unadhani itaweza kuondoka kwa njia ya maombi? Kama kwenye Agano la Kale ilishindikana kutoka, hata wale watu walitoa, lakini bado laana ilibaki tu. Leo hii itatoka tena? Ni kumsulubisha. Hivyo ni kumsulubisha Kristo kwa mara ya pili katika msalaba. Katika Warumi 3:19 maandiko yanasema yote iyanenayo torati huyanene kwa hao walio chini ya hiyo torati, ili weje? Ili kwamba kila kinywa cha Mkristo huyo, kuhani huyo, mchungaji huyo, nabii huyo, mtume huyo, mwalimu huyo, mwinjilisti huyo aliye chini ya hiyo torati kifumbwe na ulimwengu wote wa hao ambao yale ambayo torati na yanena kuhusiana na zaka na mambo mengine kama yanawahusu, maanake wawe chini ya hukumu ya Mungu mpaka Kristo anaporudi kwa mara ya pili. Na maandiko yanasema Yesu anaporudi mara ya pili, anarudi kwa hao wanaomtazamia kwa wokovu, sio kuja tena kufa msalabani na kuokoa wale ambao sasa hivi wameenda kujifungamanisha chini ya nguvu ya dhambi. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza, kama sio wa kwanza ni wa pili, katika sura ya 15 mstari wa 56 anasema hivi: nguvu ya dhambi ni torati, na uchungu wa mauti, uchungu wa dhambi ni mauti. Nguvu ya dhambi ni torati. Nguvu ya dhambi ni torati. Ni torati, sheria ya Musa. Unapojirudisha kwenye hayo mambo ya mazaka ya Agano la Kale, unatafuta vitakaso viwili. Una kitakaso Yesu ambao unasema watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli, Yohana 17:17. Na hapo hapo nawaambia watu walete zaka ghalani mwa Bwana ili waondoe laana kwenye manyumba yao, waondoe magonjwa, biashara zinawili, mimba zisitoke, kuku wasife mabandani, sijui wasiwe na mikosi, waondoe magonjwa. Mtu akija unamuuliza umelipa zaka? Unaumwa, umelipa zaka? Biashara yako haiendi, umelipa zaka? Jamani, kuweni makini, kuweni makini, kuweni makini. Zaka kamili inayoweza kumwondolea mtu maradhi, inayoweza kumkinga mtu biashara yake isiharibiwe na mapepo na nguvu za giza, inayoweza kumkinga mtu na laana ya dhambi ya aina yoyote, ni damu ya Yesu, ni neno la Mungu linalotakasa, linaondoa maradhi, linaondoa magonjwa, linaondoa mikosi, linaondoa laana za kila aina. Siyo hivyo vitu ambavyo leo Vinaitwa vitakaso vilivyotumika katika Agano la Kale, kwa makuhani wa Agano la Kale, kwa Walawi wa Agano la Kale, kwa Waisraeli wa Agano la Kale. Bado watu wamerudi huko, na watu wameaminishwa huko, na wahubiri wakubwa na wababa wakubwa na maaskofu wakubwa na mitume wakubwa na manabii wakubwa wanasema tutakula nini? Mimi sizungumzii habari ya kula, wala siwazii habari utakula nini, sizungumzii huko. Sijasema usile, we kula, lakini mimi ninachokizungumzia, hebu tafakari, tuna vitakaso vingapi ndugu yangu? Mimi sizuii watu wasitoe, sizuii mtu asitoe sehemu ya 10 ya mali zake, hapana. Sizuii mtu asitoe sehemu ya 20 ama ya 50 ya mali zake, mshahara wake, hapana. Lakini ninasema sheria hii, nyinyi mlioweka hii sheria mmeitoa wapi? Kwenye Agano Jipya haipo. Ninapozungumza Agano Jipya ninamaanisha kuanzia pale Yesu alipoangikwa mtini, damu ikatoka kwenye ubavu na maji vikatiririka juu ya uso wa dunia hii, na pazia likathibitisha kwa kupasuka likisema mambo haya, ibada hizi zimekoma, maana sasa matengenezo mapya yamewadia. Ukisoma katika Waebrania sura ya 8 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: kama angekuwa juu ya nchi Yesu Kristo asingekuwa kuhani. Sababu ni nini? Anasema kwa maana wako watoao sadaka, wako watoao zaka. Maana tukisema tafsiri kule kwenye farahasa ya Biblia hii ya The Holy Bible Universe inatuambia tafsiri ya zaka ni sadaka. Anasema wako watoao zaka au wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, kama iagizavyo Torati. Tendo hilo la uwepo wa watu, haijalishi ni makuhani wa Agano la Kale ama ni makuhani wa Agano Jipya, wakiwepo watu, ama ni mimi ama ni wewe ama ni nani, anatoa sadaka ama anaagiza watu watoe sadaka ama watoe zaka kama inavyoagizwa, kama tulivyosoma kwenye Malaki. Maana yake unawafundisha watu hawa kuukataa ukuhani wa Yesu Kristo hapo duniani. Unawafundisha wakiri wakane si kwa ndimi zao, bali kwa matendo yao hayo, kwamba ukuhani wa Kristo duniani haupo. Maana mtakuwa makuhani wale wa mwili wanatoa, wale ambao bado hawajamwamini Kristo kule Israeli wanatoa sadaka kama wanatoa zaka kama inavyoagizwa kwenye sheria, kama tunavyoona kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Malaki huko. Na wewe uliyemwamini Kristo unayeambiwa utoe dhabihu za roho, unatoa vitu hivyo hivyo, unatekeleza sheria ile ile. Na wakati kwenye Warumi pale, Warumi sura ya 6 mstari wa 14 anasema 7:14 nadhani, anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Manake ninazungumzia dhambi inayohusiana na masuala ya matoleo hayo ya Agano la Kale. Kwa hiyo sasa nilisema hivi, zaka na fungu la kumi ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu unaposema fungu la kumi, fungu la kumi la kitu gani? Yawezekana fungu la kumi la mchanga, fungu la kumi la njegere, fungu la kumi la fedha, fungu la kumi la wanadamu, fungu la kumi la wanyama, fungu la kumi la mafungu ya manyasi, fungu la kumi la matembele, fungu la kumi la kodi. Pana niliwahi kusikia kwamba hata huko kuna fungu la kumi wale wanaosaini mikataba, mbalimbali, kuna kitu wanapewaga na wao wanapewa fungu la kumi. Sasa kumbe fungu la kumi sio zaka. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 15 ukianza mstari wa 22, maandiko yanasema hivi, mstari wa 22, sorry, Kumbukumbu la Torati sura ya 14, samahani, Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 anasema, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako, Yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Sasa amesema zaka ya fungu la kumi. Sasa kama zaka ingekuwa ndio fungu la kumi, kwa nini tena hapa aseme zaka ya alafu mbele fungu la kumi? Manake tafsiri yake itakuwa usiache kutoa zaka ya zaka, ama usiache kutoa fungu la kumi la fungu la kumi. Sio maana yake. Usiache kutoa fungu la kumi na usiache kutoa zaka ya fungu la kumi mwaka baada ya mwaka. Kwa nini? Ili kuondoa hizo laana, kuondoa magonjwa kwenye nyumba. Lakini leo zaka iliyotolewa, tuondolewe magonjwa, tuondolee hizo laana, tuondolewe maradhi, tukingwe na nguvu za giza, ni Kristo kwenye msalaba. Kwa hiyo vitu vingine hivi tunavyovitoa leo hatupaswi kuviita kwa jina hilo, tuvitafutie jina lingine. Kwa nini tung'ang'ane na hii? Alafu na katika kuthibitisha maana yetu, maana mtu anaweza kusema ninapotamka sina maana hiyo, lakini unaposoma maandiko haya yanathibitisha unachokimaanisha. Unamaanisha hizi kafara za jinsi ya mwili ambazo leo tena Mungu hawezi kuzipokea, maana Yesu Kristo ameshatosha mara moja. Lakini tukiendeleza ibada hii tutazua matatizo mengi. Ukisoma katika hiyo mstari wa 28, ndio nataka nikuonyeshe hivi. Unapoagiza watu, unapowafundisha watu, unapowaambia kwamba wasiotekeleza hii torati, kwa kulipa zaka ni wezi na majambazi, lakini vile vile usisahau kufundisha neno. So nasema fundisha kweli yote. Sasa fundisha kweli yote. Katika hapa maandiko yanasema, nisome, nisikilize, nianze mstari huu wa 22, nitasoma 28. Maandiko yanasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahala atakapopachagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahala ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake hapo, atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahala atakapopachagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako, na Mlawi naye aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Sikiliza nikwambie, sijui kama unawafundisha waumini wako habari hii. Sijawahi kusikia mtu anafundisha kwamba pesa ya zaka tumia kununulia divai kwa maana ya pombe, gongo ama kileo kwa maana ya bangi. Sasa kesho akaibuka mtu akafundisha hivi, ibada za ulevi zikaanza kuingia ndani ya makusanyiko, ndani ya makanisa. Nasi katika Agano Jipya tumeonywa kwamba msilewe katika mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Lakini maandiko haya yanaagiza, Mungu ameagiza hiyo zaka hiyo inayotakasa, kama ni mazao, ni mang'ombe yale umeuza, umeyabadilisha, imekuwa pesa, basi kwamba ukalewe, kanunulie pombe, Maana yake kanunulie bia na gongo na nini na bangi. Sasa mafundisho kama haya ndio maana inatuonyesha hivi maandiko haya, ndugu yangu, kama wako watu wanayofundisha hivi, si fundisho sahihi. Maana tukirejea hapa nasi tunataka tufundishe kweli yote, tutafundisha na haya kwamba wachukue fedha ya zaka wakanunulie pombe, wakanunulie bangi na vileo, tutakuwa nje ya fundisho la Mungu. Ndio maana tunaambiwa haya mambo yamekoma wakati wa matengenezo mapya. Sasa wewe unachuja, unachuja, unachagua. Ufundishaji wa neno la Mungu hauko hivyo. Biblia inatuambia katika Waebrania, kama kweli sisi ni waaminifu watumishi wa Mungu, hebu tufundishe ukweli. Tufundishe ukweli wa Mungu. Tusiache fedha itupoteze. Tunasema tutaendesha huduma na nini? Tutaendesha huduma na nini? Ziko njia nyingi za kupata mapato masafi ya kuendeshea huduma, sio mapato yanayoambatana na udanganyifu wa neno. Injili imeruhusu kabisa kwamba wanaoihudumia Injili wale katika hiyo Injili. Mungu hakukatazi kupata riziki yako kupitia Injili. Mungu hakukatazi kupata riziki yako kupitia waumini. Mungu hakukatazi, lakini hebu tufundishe neno lililonyooka. Tusitumie mgongo wa Injili kama kisingizio wakati tunaliharibu hekalu la Mungu. Maana tunapoharibu ufahamu wa Mkristo, unaliharibu hekalu la Mungu. Watu wameokolewa, lakini ni kama ule wokovu hauna kazi kwao, maana bado laana zingalipo, wizi na ujambazi ungalipo, mpaka hizo zaka za jinsi ya mwili zitolewe. Ndiyo sasa wachungaji, mitume na manabii ndio tuseme kwamba sasa huyu ni safi, kwamba analipa zaka, sasa huyu ni safi, maana ametoa utakaso, ni safi. Lakini kumbe utakaso ni Kristo. Ndio maana tunashiriki meza ya Bwana, sakramenti takatifu. Katika Waebrania sura ya 9 maandiko yanasema hivi. Nianzie mstari wa 9. Sura ya 9 mstari wa kwanza. Basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano juu yake, vile vibao vya agano na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivi kimoja kimoja. Basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Manake wakati huu Yesu pale msalabani alikuwa anafanya matengenezo mapya. Manake mwili wake yeye unaenda kugeuka pale msalabani kuwa zaka katika zaka, ama sadaka ya kuinuliwa, na kuwa sadaka na dhabihu ya milele, ambapo hakutahitajika tena kutoa vitu hivyo vyenye maana hiyo kimwili, tunavitoa kiroho. Maana ibada inayotakiwa kwenye, kama ilivyo kwenye Injili ya Yohana sura ya 4, ukianza ule mstari, ukipenda anzia wa 21 mpaka wa 24, ama anzia 23 mpaka 24. Mungu ni roho, naye anawatafuta watu wamwabudu katika roho na kweli. Anasema saa yaja na sasa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa katika roho na kweli unapoabudu unatoa nini?
Huwezi ukaabudu bila zaka, bila sadaka, bila dhabihu. Maana unapozungumza habari ya ibada unamaanisha nini? Ibada unamaanisha sadaka ama zaka ama dhabihu. Alafu unamaanisha makuhani ama watambikaji. Alafu unamaanisha hekalu, mahala Mungu anakaa matambiko hayo yakifanyika. Alafu unamaanisha madhabahu, mahala chakula cha Mungu kinawekwa, meza ya Bwana. Kwa hiyo vitu hivyo vinne ndio vinafanya jumla yake ndio inafanya kupata kitu kinachoitwa ibada, pamoja na matendo yale yanayoambatana, iwe ni kuzungumza maneno fulani fulani, iwe ni kuimba, vyote vikijumuishwa vinatengeneza kitu kinachoitwa ibada. Sasa Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Tunamwabuduje? Na tunamwabudu mahala gani? Na tunamtolea nini? Tunamtolea dhabihu za roho, nyimbo zetu, sala zetu, dua zetu, maombi yetu, neno. Yote ni sehemu ya ibada. Na sisi wenyewe tukijitoa mili yetu kuwa dhabihu inayompendeza Mungu, dhabihu iliyo hai katika utumishi ule, kujitoa nguvu zetu katika kutumika. Hiyo ndicho Mungu anachotaka, ndio chakula cha Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 9, ndugu yangu, ni kuonyeshe kwamba yawezekana unafanya ibada lakini bado unayofanya ni kivuli, sio ibada halisi, kwa sababu hujamtolea Mungu shabaha yake, kila anachokilenga. Mungu anataka vya rohoni, wewe unampa vya mwilini. Atakulaje na yeye ni roho? Vya mwilini tunakula sisi watumishi, tunakula hisani, hatuli sadaka. Sadaka ni ya Mungu, maana kazi ya sadaka ni kuleta upatanisho. Ndio maana hata katika maarifa ya kawaida ya ulimwengu hujawahi kusikia nchi fulani inatoa sadaka kwa nchi nyingine, nchi fulani inatoa hisani kwa nchi nyingine, kwa sababu ikitoa sadaka maanake imeabudu nchi ile. Unayempa sadaka maanake umemwabudu, kwa maana ya zaka. Maana sadaka ni tambiko, sadaka ni kafara. Kazi yake ni kuleta upatanisho kati yako wewe na yule uliyemkosea, kama ni Mungu au ni mizimu au ni nini. Lakini hisani unampa mtu ajikimu, apate chakula, apate mavazi, apate bati la kujengea, apate nauli ya kwenda kuhubiri. Unampa charity, hisani, alms, sio offering, sio sacrifice, sio zaka. Zaka alikula Mungu, na leo tunampa, bado tunampa hizo zaka za kiroho, tunampa sadaka za kiroho, tunampa dhabihu za kiroho. Lakini vile vya mwilini hatuviiti sadaka, maana tunavila. Maana sadaka hubeba maovu ya mtu. Maana moyo wa mtu unapokuwa hazina mtu ilipo na moyo wake huko hapo. Kwa hiyo kwenye hazina yako, Ukisema umetoa sadaka, maana ni sadaka nyingine, dhabihu nyingine kama Yesu upatanishwe, sio maana yake. Katika Danieli sura ya 9 mstari ule wa 27 maandiko yanasema hivi: naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo atakomesha sadaka na dhabihu, na mahala pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokwisha ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Narudia, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahala pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Hapa haizungumzii habari ya hekalu la mpiga Kristo tunalolisubiria lijengwe juu ya ulimwengu huu hapa mbele yetu. Sio hivyo, kwa sababu hekalu hilo likijengwa halitaitwa hekalu la Mungu. Na ukisoma katika kitabu hili kile cha Wathesalonike wa pili katika ile sura ya pili, maandiko yanasema kwamba huyu mwenye kuharibu ataketi katika hekalu la Mungu akijifanya kana kwamba yeye ndiye Mungu. Sasa kama hekalu hilo Mungu alishalikataa, kesho litageukaje litakuwa hekalu la Mungu tena? Na wakati linaitwa ni hekalu la mpinga Kristo. Sasa tena kesho litageukaje litakuwa la Mungu? Kwa hiyo hekalu nasema hapa, hebu nisome Wathesalonike wa pili. Nianzie hapa. Nianze kwenye moja. Anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hekalu la Mungu linalozungumzwa hapa sio hilo litakalojengwa huko Yerusalemu linaloitwa la mpinga Kristo. Maana yake ni kanisa. Maana maandiko yanasema miili yetu, mwili wako ni hekalu la Mungu. Sasa kanisa ni hekalu la Mungu. Kristo mwili wake ni hekalu la Mungu. Kwa maana kwamba Kristo, hekalu la Mungu la duniani, ni watakatifu. Ni hawa walioungwa na Yesu Kristo katika mwili wake ulio sadaka, katika mwili wake ulio hekalu. Kwa hiyo kichwa cha hekalu hili ni Kristo. Sasa basi, manake huyu mtu atakaa katika kusanyiko la Mungu. Na huyu aliyekuja kukomesha sadaka na dhabihu ni Kristo. Alipokufa msalabani, alipofanyika sadaka na dhabihu kama tulivyosoma kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 2. Amekomesha. Sasa limeibuka chukizo. Unapowarudisha watu chini ya Torati, unawafanya wawe chukizo. Maana katika Wagalatia 5:4 inasema hivi, Wagalatia sura 5 mstari wa 4, mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo hilo ni chukizo, kwamba ni chukizo la uharibifu, maana linaangusha kanisa kutoka kwenye neema, kwa sababu tu ya mambo ya tumbo, kwamba tutakula nini. Unakula vitu vyenye maana mbaya, unakula sadaka za miungu. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ukianzia mstari wa 14 mpaka ule wa 21, anasema wale wanaokula dhabihu huwa na shirika na zile madhabahu. Sasa wewe unapokula hizi zaka, neno lenye asili yake utakaso, maana yake unawaungani hizi nafsi, wale wanaotoa na wanaokula, nafsi zao zinaungamanishwa na zile madhabahu ambazo Mungu amekwisha kuzikataa. Maana yake wanaungamanishwa na madhabahu ya mpinga Kristo. Maana huwezi ukala dhabihu za sheria ile, dhabihu za hekalu lile, zaka za hekalu lile, zaka za makuhani wale, zaka za madhabahu zile, usiungamanishwe nazo. Maana unatumia neno lile lile lenye asili ile, lenye agano lile. Ndio maana watu walipookoka katika Agano Jipya walibadilishwa majina, maneno ya majina yao yalibadilishwa. Paulo alikuwa Sauli, alipookoka akaitwa Paulo. Yakobo kabla hajabarikiwa na Mungu aliitwa Yakobo muongo, lakini alipobarikiwa akaitwa Israeli. Abrahimu kabla hajaitwa aliitwa Abrahamu, alipoitwa akaitwa Ibrahimu, maana yake baba wa mataifa mengi. Sara kabla hajabarikiwa kuwa mama wa mataifa mengi aliitwa Sarai tasa, lakini alipobarikiwa akaitwa Sara, sio Sarai tena. Maana yake hatuendelezi neno, tunabadilisha neno. Kwa kama ni matumizi ya zaka, yatumike kumaanisha Kristo, sio kumaanisha vitu vingine vya jinsi ya mwili. Maana yake hiyo ni kusimamisha maagano mawili ama kuendeleza lile agano. Maana wewe uliyefanyika kuhani, sheria haikutambui, Torati haikutambui, kama isivyotambua ukuhani wa Kristo, kwa sababu Kristo, Torati imesema kwamba anayehudumia madhabahu lazima atoke kwenye kabila la Walawi. Kristo ametoka kabila la Wayuda. Kwa hiyo kama ametoka kwenye kabila la Wayuda, kwa mujibu wa sheria hakuruhusiwa kuhudumia madhabahu kama kuhani hapa duniani. Angehudumu kwenye hekalu lipi? Angekula kwenye madhabahu zipi? Wakati yeye ni Myuda. Kwa hiyo kiujumla, ujio wa Kristo kufanyika kuhani ilikuwa inamaanisha ule ukuhani wa kwanza unakufa. Kwa hiyo wale Wayahudi wa Agano la Kale na sisi tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Hakuna Myunani, hakuna Mhindi, hakuna Mzungu, hakuna Mwafrika, hakuna Myahudi, wote tunakuwa kitu kimoja. Tunaanza ukuhani mpya, ukuhani wa Roho. Ule ukuhani wa Kilawi, hekalu la Agano la Kale na madhabahu zake ni kivuli kilichokuwa kinatuleta Agano Jipya. Sasa sura halisi imekuja, tuitumikie sura halisi, tufundishe mafundisho yaliyonyoka. Kama ni hela tutafute kwa njia zilizonyooka, tutapata. Kwa hiyo wewe umekuwa kuhani kwa mgongo wa Yesu. Sasa kama wewe umekuwa kuhani kwa mgongo wa Yesu, Ambaye huyo Yesu mwenyewe sheria ya ukuhani ya Musa hii haitambui ukuhani wake hapa duniani. Wewe utakuwa unakulaje vitu ambavyo hata Bwana wako hakula, hata mitume hawakula? Kwanza ndio walikuwa wanapigwa na wale makuhani wenye hekalu lao, wanawaita wazushi. Waliomsulubisha Yesu si hao makuhani wa zaka hizo, si hao makuhani wa madhabahu hizo, si hao makuhani wa hekalu hilo, si ndio walikuwa wapinzani wake? Sasa wewe leo umejiungamanishaje na wapinzani wa Kristo, alafu unasema uko upande wa Kristo? Leo unapokea vitakaso vya namna hiyo. Kesho hekalu la mpinga Kristo likijengwa, vitakaso hivyo vinatolewa, utapingaje? Na wewe tayari ndio unatumia andiko lile lile na yeye atakalotumia kudai. Sasa sheria hii, ndugu yangu, wewe na mimi, haitambui ukuhani wetu sisi, maana sisi si makuhani wa Torati. Na kama si makuhani wa Torati, hatuwezi kula zaka za Torati za kina Malaki. Hatuwezi kula zaka za jinsi ya mwili, tutakula za kiroho. Maana sisi ukuhani wetu ni wa kiroho, huduma yetu ni ya kiroho, sio ya andiko. Na dhabihu zetu tunazomtolea Mungu za kiroho, sheria yetu ni ya kiroho. Hekalu letu sio tena lile la kujenga chini, madhabahu ni moyo, sio tena hizi. Ukienda kila mahali unakuta madhabahu. Sasa unajiuliza hizi madhabahu zinatolewa nini? Sijawahi kuona mimi hata siku moja inateketeza mtu. Sasa wewe nakushangaa, unamringishia Mungu chakula. Unapanda kwenye madhabahu hizo zinazoitwa madhabahu, unapanda alafu unashuka. Mbona Mungu hakukuli hata siku moja? Unadengua tu. Panda kwenye madhabahu. Tangu Agano la Kale hakuna sadaka iliwekwa madhabahuni ikashuka. Ukipanda lazima uteketezwe. Sasa madhabahu gani kila siku zinapandwa Mungu hali? Chakula hakiivi. Maana yake ni nini? Kwenye Agano Jipya madhabahu ni moyo wa kanisa, ni moyo wa waumini, ni moyo wa washirika. Unaposema madhabahu hii haumaanishi ile platform, ile mimbari, kale kajukwaa. Unamaanisha lile kusanyiko, moyo wa lile kusanyiko la pale pamoja. Na dunia nzima madhabahu ya Mungu ni moja. Hata kama tuko Wakristo bilioni 20, bado tunahesabiwa sisi ni hekalu moja, ni madhabahu moja. Hatuwezi kusema tuna mahekalu 5,000 bilioni 2. Ni hekalu moja dunia nzima na madhabahu ni moja dunia nzima, moyo wa hili kanisa. Sasa kila mahali ukienda madhabahu, madhabahu, miungu. Hiyo ni miungu, na miungu wa hizo madhabahu ni ipi? Maana Mungu hawezi kuwa na mahekalu mawili, akawa na madhabahu mbili, akawa na kafara za aina mbili, zaka za aina mbili, sadaka za aina mbili. Haya ni makosa makubwa sana ambayo kanisa leo linafanya. Kanisa limerudi kwenye zinaa, linazini na torati, limekuwa vuguvugu, litatapikwa, limetoka kwenye neema, limeangushwa kwa sababu linaitafuta haki yake lenyewe, linatafuta kutakaswa kwa vitu vya mwili, linatafuta kuokolewa kwa vitu vya mwili, linatafuta kulindwa kwa vitu vya mwili. Kanisa lililokengeuka, lazima turudi kwenye njia. Tusiache njaa zetu zitupoteze. Heri ukose hayo magari, kosa hayo manyumba, kosa magorofa, kosa nenda uchi, lakini roho yako ipone, mtumishi wa Mungu. Roho yako ipone, nabii wa Mungu. Roho yako ipone, we mtume. Roho yako ipone, nabii. Roho yako ipone, mwalimu na mwinjilisi. Itakufaidia nini kupata ulimwengu wote ukapoteza watu na mwenyewe ukapata hasara nafsi yako? Eti nitaendeshaje huduma? Tutaendeshaje kanisa? Unaelewa maana ya hicho kitu unachotumia kuendesha hilo kanisa? Unaelewa maana yake? Itasaidia nini leo unazunguka kwenye bahari na nchi kavu, unawaleta watu kwa Yesu, alafu unakuja na wafanya kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko walivyokuwa mwanzo? Hiyo ni injili inayookoa ama ni injili inayoharibu watu? Sasa unatumiaje sheria isiyotambua ukuhani wako? Unatumiaje kudaia mafao? Unapokuwa polisi, ukistaafu unapata mafao kwa sheria ya polisi. Unapokuwa mwalimu utapata mshahara kwa sheria inayotambua ualimu wako. Sasa wewe sheria haitambui ukuhani wako. Mafao unapataje kwa sheria isiyokujua wewe? Wewe ni kwamba unaonekana kama ni mvamizi. Ndugu mtazamaji wangu, soma katika kitabu cha Ufunuo inasema kila mwenye sikio na asikie. Lakini anasema sikio la kufa dawa halisikii. Mwenye kusikia atasikia, usiyesikia endelea, lakini ukweli umeujua, dhamiri itahukumu kila siku. Utakuwa unakula hivyo vitu maadamu umesikiliza video hii, utakuwa unachoma moto dhamiri, na matendo yako yatakushuhudia mbele za Mungu. Mimi nimenawa hivi, Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana, na Mungu akusaidie mtumishi wa Mungu. Mungu anasema kila mtu unaozaa huusafisha uzidi kuzaa. Kusudi langu sio kukuzuia usile unavyokula, ni kukusafisha wewe uzidi kuzaa, uzidi kumzalia Mungu matunda. Sisi ni mwili mmoja. Una haki ya kunionya, nina haki ya kukuonya. Tunajengana hivyo. Usiponionya nikakuonya, hatujapendana. Sana nakupenda kwa jina la Yesu. Ndio maana sipendi upotee. Mungu akubariki sana. Amen.